Alhamdulillah alladhi jamaa fil aslaini wa muadilihim athalith ilaj al-awail wal awakhir wa asas al-ilmi likulli amrin batinin wa zahir. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mabahij wal mafakhir Muhammad bin Abdullah Rasulillah al-mawhubi min rabbih afdal al-ma'arif wa ashraf al-ulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika mwendelezo wa kukumbushana siku yetu kama hii ya leo, somo letu la fiqh tahawulat. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki hiyo, kwani hakuna mtu anayefanya jambo isipokuwa kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyochukua wiki iliyopita inatuhimiza sisi tujihimize au tujikite katika upande wa mubadarati bil amali salihah, kufanya haraka kwenda kutenda matendo mema. Tukitofanya hivyo, kuna mambo yatatupata halafu aturudi tena kwenye kutenda. Jambo la kwanza kabisa, Mtume sallallahu katika mambo saba aliyotuambia tufanye haraka, usije ukafikia ukampata mtu ufakiri ambao munsia, wenye kusauzisha, au ghinan mutghiyan, au ukwasi wenye kukengeuka maadili. Hadithi mpaka mwisho wake tukaona kwamba na mabainisho pia yalikuwa ndani ya hadithi kwamba watu wanachukulia kama hadithi ni vitisho, tukaelekeza kwamba si vitisho, lakini tukaona kwamba ni watu huchukua kama vile baadhi yatumiki, tukabainisha na tukafikia mahala kwamba katika ule mubadara au musaraa bila amal ni muhimu sana, ili isitupate hatari ya hivi vitu alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yahilu bil umma inda inqita'i al a'mal, yale ambayo yanajitokeza kwa umma pale amali inapokuwa haitekelezwi. Tukaambiwa mengi kwa wiki iliyopita kwamba mifumo ya watu ambao wanataka Mungu asiabudiwe ni at-tajwi', kisha at-tarwi', kisha at-tatbi', kisha at-tatwi'. Kaona kwamba wanatumia mifumo ya kuweka watu njaa, pia kuwatia watu hofu, pia kuwafanya watu wanyonge, wafuate wao wasiwe na maendeleo yote, kisha kuwafanya wainame, wanaitengeneza hali kwamba hawawezi kutoka katika hata yamtalikuna riqabahum, mpaka wanawamiliki sasa, hawawezi kufanya jambo isipokuwa kutoka kwa wao. Kwa mwendelezo leo tunasoma ile maana al-faqri al-munsi, ni maana ya ule ufakiri ambao wenye kusauzisha vipi. Kwa Sheikh kabla hajaingia huko akasema kwamba hadha ma naishuhu, haya ndio tunaishi sasa hivi, mataishuhu al-umma al-muhammadiyya wa yaishu alamu kulluhu, na unaishi ulimwengu mzima, min siyasati ad-dajl al-iqtisadi, katika ile mifumo ya udanganyifu wa kiuchumi. Ukiangalia ulimwenguni kuna mambo mengi ya udanganyifu wa kiuchumi ambayo makusudi yake ni kwenda kwenye ufakiri ambao munsi. Utaona leo kuna kamari mbalimbali, utaona leo kuna miamala ribawi inayofanyishwa. Hizi zote ni kudhoofisha kwamba umma wa Kiislamu usiweze kupata wepesi. Kwa nini? Kwa sababu akida yao Inawazuilia kutaamali na vitu kama hivi, lakini wao wanawafaradhisha Waislamu waende na mfumo kama huu ili wao wapate wepesi zaidi wa mambo yao ya malimbikizo ya mali. Watakuwa ndio wenye kufaulu, watakuwa ndio kufanya chochote, hawaende zile njia ambazo kila mmoja anaweza kupata sehemu yake katika mambo ya taalimi, mambo ya thakafa, mambo ya kisiasa. Utakuta wote wanakwenda kinyume na ule utaratibu ambao uliwekwa. Yuiduna al-idda, na wanajiandaa haki ya kujiandaa kuwafilisha lihadha alfasha mubarmaj, kwa huu kufeli ambapo kumepangiliwa. Wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhadhiru shu'ub, ni kana kwamba analihadharisha taifa kwamba msiingie huko, kwa sababu haya ni mahalik. Kafika mna ile ufakiri wa kusauzisha au mna utajiri wa kupotoka, basi msifike huko. Jitahidini sana kufanya kazi yale ambayo, jitahidini sana kwenda haraka katika kutendea kazi. Sheikh katika kutuambia walala min maani alfaqri munsi maishu almuslimuna wa jamaahiru alarab wa a'rab fi taf'il as-sira'i wal-iqtisadi. Sasa huenda tukipata msukumo na picha, huenda ule ufakiri unaokusudiwa hapa na Mtume swalla salam ni yale ambayo wanaishi Waislamu leo na mapote ya Waarabu na Wabedui watu wanaishi majangwani, katika kuzua ugomvi wa kiuchumi, kuzua ugomvi wa kiuchumi. Tunaona leo makodi yanayofadhalishwa ili wale wanyonge wasiweze kabisa, na wale waliokuwa na hali nafuu wapate kupata tabu. Kwa hiyo utaona kwamba ni mipango ambayo ya kukandamiza mifumo ya Mwenyezi Mungu isiweze kufanya kazi. Sasa tutafanya vipi na tutaishi vipi? Na adiana ndio kitu, dini maana yake ndio kitu kinachomtengenezea mwanadamu maisha yake na hali yake. Ndio maana kwamba tunaposema kwamba pia mifumo ya kuishi tu sisi kama sisi Waislamu tufanye tubadilike, kwa maana kwamba tujikite na sisi katika hali ambazo zitatuwekea mipango yetu salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukawa na wasomi wazuri, tukawa na vilimo, tukawa na mambo yetu ya kujitegemeza, na wala sio kutegemea wao ambao wanatuminya kwa njia za uongo, rushwa, na kwa njia za nahab, kupora kimabavu, wasalbi na kunyang'anya. Yote haya hayatakiwi katika namna ya Uislamu. Au kuwa na utajiri ambao watughyan, tunakuwa utajiri ughafilika kabisa katika kwamba yeye anahitajika nini katika tharawati za shuub, anachukua mali za taifa, lakini kwa sababu ya kujinufaisha yeye, sio kujinufaisha ule umma wenyewe. Kama wanavyosema wanachuoni kwamba yastathmiruna dhati tabi'i alistihlaki wa nasbi alalami binafsi, yani kwamba wanatumia ile mali za wengineo walio wanyonge kujinufaisha wao na kuweka mipango yao iliyokuwa sawa ya juu, huku hali za chini, hali za watu wa chini zinazidi kudidimia. Ukiangalia nchi zetu leo zote zilipo, hasa nchi za kifakiri, sasa ingine unakuta kwao kuna mali nyingi sana, lakini na kwa nini nazungumza hivyo? Ni maana yake kwamba ujue hizi ndio dalili za kiyama, wewe usiwe miongoni mwa hao. Maana mtu anaweza kuwa amehudhuria ndo mara ya kwanza, hajui zile topic ambazo tutoka nazo nyuma. Makusudio ni kuzungumza dalili au alama za kiyama tuweze kujiepusha nazo. Siku zote mtu atakaofikirie ufikirie kitu kinachoitwa win-win, kwamba wewe upate, inaitwa patapata, yani wewe upate na mimi nipate. Usifikirie ile kitu peke yako. Kufikiria kitu peke yako si jambo ambalo amekuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio pale tunapokuwa tunasema kwamba ikiwa zimefuata zile taratibu ambazo zimewekwa na Uislamu, mambo ya zaka, mambo ya uchumi wa Kiislamu, tutakuwa na maskini tu, lakini hatutakuwa na fukara, kwa sababu fukara ametangulizwa mwanzo kabisa kupewa zaka ili aepukane, ni hali ngumu. Innama sadaqatu lilfuqara, sababu ni hali ngumu sana ufakiri, lakini maskini kidogo kuna takhfifu, kama wanachuoni wanavyotueleza kwamba kwa Imam Shafi yeye kwa mtazamo wa dalili zake, maskini mwenye hali nzuri kidogo kuliko mtu fakiri.
Kwa Abi Hanifa mtu fakiri ana hali nzuri kidogo kuliko mtu maskini, na kila mmoja na namna zake za kutoa zile yani kufahamu au kutohoa zile hukumu. Lakini ukiangalia wote wako katika dhimni moja tu, kwamba kupigania watu wawe na hali ya kati na kati, sio hali ya chini. Fakiri kwa Imam Abi Hanifa ana hali nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu miskini ameambiwa atraba. Maana tarib katika Kiarabu ni mtu hana kitu kabisa. Na Imam Shafi maskini kamfanya mtu wakati na kati mambo yake mazuri katika mambo ya safina. Walikuwa maskini wanamiliki safina, kwa hiyo wakaitoboa ili wale maskini wasipate uzito wa kuendesha na maisha yao. Sasa maskini mpaka anamiliki boti, manake ni hali yake ya kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akayapenda maisha ya nini? Ya maskini. Imam Shafi alikuwa akitoa dalili au akitoa jambo anasimamia sehemu nyingi sana anapata natija. Mtume sallallahu katika dua zake nyingi sana akaomba ufakiri asiupate. Allahumma inni a'udhu bika minal faqri wal kufri au minal kufri wal faqri, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba ewe Mwenyezi Mungu nataka hifadhi kwako kutokana na ufakiri na ukafiri. Lakini mwenyewe alijali, Allahumma hini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumrati masakin. Ewe Mwenyezi Mungu nijalie maisha ya maskini na unifishe mimi, maana uniue, unijalie kifo changu katika hali ya maskini na unifufue nikiwa hali ya kundi la maskini. Maskini ni yule mtu ambaye anakosa robo ya kile akihitajiao. Kwa mfano mtu matumizi yake 10,000 anapata 7,500, yani anavuka ile nusu na kidogo. Lakini mtu fakiri matumizi yake hayafikii nusu ya kile anachohitajia. Labda matumizi yake ni 10,000, basi ufike hata 5,000, 3,000, 4,000. Huyo ndio mtu fakiri. Sasa hali ya umaskini ni ile hali ambayo mwenyewe unajiweza, kwa sababu siku zote ukishakuwa na mali nyingi, basi na hesabu yako pia inakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu utapekuliwa kila kitu. Kwa hiyo ni hali ya umaskini. Ukiumwa unaweza kwenda hospitali, ukitaka kusafiri unasafiri, watoto zako unawatibia. Ni hali za kawaida kwamba unakula kitu unachokihitajia, lakini sio zile mali za kulimbikiza. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa uwe na sifa ya patapata ambayo ndio aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba lazima uangalie watu wa pembeni zako. Huo ndio Uislamu. Ukitofanya hivyo, maanake unakuwa alghina mutghi, kwamba ni ule utajiri sasa wenye kupotosha, wenye kupoteza, wenye kuasia, kwamba unakuwa wewe ni sehemu ya kuasi. Na mazingatio makubwa sana kwamba kuunyanyua uhuma kwa kutumia sana mambo ya ardhi. Na matajiri wengi ulimwenguni, watu wenye kufanya biashara, ukosi wana mipango ya kiardhi ardhi, yani aziraa. Katika ziraa muntajati wa sinaatuha, na viwanda vyake vya kutengeneza mantija mbalimbali. Katika hii ndio inatakiwa Muislamu uishi namna hiyo. Lakini ukiangalia mifumo yetu ya leo yote, watu wanao wepesi, lakini hali duni inazidi kupatikana katika siku hadi siku. Watu hawasomi katika facilities nzuri, watu hawatibiwi katika mifumo mizuri, na watu kila siku wanaongeza mali, kila siku wanaongeza maisha katika mfumo wao. Sasa hili yazdadul khataru ghina almuti, wanasema kwamba inazidisha hatari zaidi ule utajiri au ule uwezo mutghi. Indama yajid muslim anna alqadaya masiriya kaqadiyatu, ndugu zetu wanaopata tabu huko kwamba nini, kad tadhafara ala idhaafatiha ashabu alghina almutghi. Matatizo yote yanayopata jamii, swali la kwanza wataulizwa wale watu wenye uwezo. Watasema ah, mimi bwana sikufuatwa au sikuambiwa. La, wewe ni khalifa, unaje ufuatwe wala uambiwe. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Kuna watu wepesi wa kuomba na kuna watu si wepesi. Kuna watu si wepesi kuomba. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio ujue utafanya vipi mpaka kunusuru. Wewe ni nini? Wewe ni khalifa, wewe ni shahidi fi hadhihi al-umma. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas.
Wewe ni shahidi, utaenda kuulizwa, antum shuhadaa fi ardhillah. Mtume sallallahu anatuambia katika hadithi sahihi, nyinyi ni mashahidi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mtaenda kushuhudia mambo mengi sana ya nyinyi wenyewe binafsi na umma nyinginezo kuzishuhudia. Umma huu umepata bahati kubwa sana kwa nafasi waliokuwa nayo, kwa maana kwamba hata wanaenda kuwatolea ushahidi mitume na kazi zao. Mtume kafanya kazi, lakini shahidi wa kuthibitisha ile kazi ni nani? Ni watu wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa utaona kwamba nafasi ya umma kama huu, lakini tunajighafilisha sana, na hii ndio dalili za kiyama kwamba watu wanacho lakini wanajikuta. Sasa Mtume sasa anasema fahali yandhuruna, hivi wanasubiria wao iwajie hiyo hali wakati wanapata huo ufakiri wa kudimiza, tantadhiruna illa faqra munsiyan, basi nyinyi hamsubiri isipokuwa kupata hali kama hiyo ambayo itasauzisheni na hali za ndugu zenu na hali za nyinyi wenyewe kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naomba atusaidishie tuweze kuzindukana, tufanye amali, tufanye wepesi wa amali, make mubadara wa amali saliha, wepesi wa amali njema, kushindana kufanya haraka kwenye amali njema kabla haya mambo hajakupata. Ukifakarika mtihani, ukitajirika ukawa taghi ni mtihani, kisha kuna maradhi pia akija kupata ni mtihani, kisha utu uzima kuja kukupata pia ni mtihani. Yote hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, au mauti ni mtihani, au dajjal fasharru ghaibin yuntadhar, au mkasubiri yule dajjali, ndio shari kubwa inayosubiriwa hiyo. Vyote hivi walhamdu, kila mtu atapata kwa namna ambayo alokadiriwa, lakini dajjal ni hatari kubwa zaidi. Ndio maana Mtume sasa akasisitiza kwa kusema au dajjal fasharru ghaibin yuntadhar, au dajjal yeye ni shari iliyokuwa kubwa sana inayosubiriwa. Mwenyezi Mungu atuzindue mpaka hapo. Kutokana na wakati tutasimama, tutakuja kuanza hapo au dajjal, tumueleze dajjal kwa sababu haya mengineo ni mepesi kueleweka, lakini dajjal ni yupi? Kwani dajjal nafsi yule tu anaojulikana kwamba na jicho moja, au dajjal tuko nao washaingia tunaishi nao? Hiyo pia inahitaji watu kufanya tambihi. Madajjali tuko nao sana, kwa sababu dajjali na ameitwa ad-dajjal katika Kiarabu ni uongo wa kupitiliza tena, alafu yeye akapewa ndio tabia yake akaitwa dajjal kwa sigha mubalagha kwamba faal, yani kwamba yeye ndio amejengeka na tabia hiyo, ni muongo wa kupitiliza. Sasa uongo wa kupitiliza, kuna vitu vingi tunaishi navyo vya kutudanganya, na sisi ndio tunaona sawa, ndio hayo maisha tunaona kama kwamba alotudanganya sisi. Allah alam, leo hata mifumo yetu ya kielimu haipandi juu kwa sababu ya kudanganywa kwamba ile sekula si katika dini, ile sekula ni mambo yao mengine na sisi mambo yetu ya dini nyingine. Tumedanganyika kiasi ambacho watu wote wako dhaifu upande wa elimu, na uwezo ukapata kusomesha dini lazima kwanza uwe vizuri sekta ya education, uwe vizuri sekta ya economics, uwe vizuri sekta ya health, uwe vizuri sekta ya mambo ya ijtimai, mambo ya kijamii. Lakini sasa haya yote yanahesabika si katika dini, na ni makusudio maalum waliokusudia wale maadui wa Uislamu na wanatupata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuzindue inshallah kwa huu uchache wetu, kwa huu umoja umoja wetu, tuungane, kila mmoja afanye juhudi katika kupambana na maisha yake ya hapa duniani, ili ya kesho akhira yawe mazuri, kwa sababu kuna mambo mengi yanahitajia uchumi ili akhira yako ikae vizuri. Hakuna jambo lisilohitajia uchumi afu ikatengezeka akhira. Hapana. Hata wale ambao walikuwa wakifanya kheri walikuwa wivu wale wenye uchumi mzuri, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweleza, ya Rasulullah, ahlu duthuri dhahabil ujur, watu wenye uwezo wameshaondoka na ujira mwingi zaidi, wanachimba visima, wanalisha watu, wanafanya kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala adullukum bi shay'in idha fa'altum, nikujusheni kitu mkifanya na nyinyi mtakuwa na wao kama wao.
Akawafundisha tasbihi, dhikri mbalimbali, nao watajiri wakazisikia, watu wenye uwezo wakawa wanafanya, wakamrudia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameshasikia zile auradi zetu na dhikri zetu ya Rasulullah, ya kwa wana mapesa. Akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila sasa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe anampa amtakaye, lakini na nyie mkitaka mpate fanyeni duuni na hizo dhikri. Lakini dhikri si pale dhikri ilikuwako, si maana dhikri tu kwa tasbihi, dhikri kwa maana kubwa, kwa maana wadumu na dhikri, kwa maana wakiwa saa zote wana dhikri ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sana maneno yake, Mwenyezi Mungu ana maneno yake, yale maneno yake kwa kuwa sasa unadumu kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu, yatakuondoa katika hali ya unyonge kupeleka katika hali nzuri. Qur'ani inatetea uweza, Qur'ani inatetea mipango, Qur'ani inatetea mambo ya kuvumiliana na kila kitu Qur'ani. Sasa ikibaki tu katika ule ufahamu mdogo sana kwamba dhikri basi iktifaa bitasbihati wa tahlilati, faman a'rada an dhikri fa innahu ya'ishu ma'ishatan dhanka wa yahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, kwamba mtu mwenye kwenda kinyume na dhikri. Dhikri kwa maana hiyo, wewe saa zote uwe katika God consciousness, yani unakuwa huko jambo lako lote unalofanya uko karibu na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuuza uko karibu na Mwenyezi Mungu, ukitaka kutembea uko karibu na Mwenyezi Mungu, ukiingia chooni uko karibu na Mwenyezi Mungu, ukifanya chochote. Hali kama hiyo inamnyanyua mtu kufikia malengo yale yaliokuwa sawa sawa. Uislamu si kwa kuwa unyonge unyonge, basi unyonge unyonge tunaoona ni vita tuliopigwa na maadui wetu wa Kiislamu. Sasa na sisi tunakumbushana ili tuondoke katika hali kama hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأهدنا وفقنا إلى الحق إلى طريق المستقيم. نسألك العفو والعافية في الدين والآخرة إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.